Yes, unajua kuna vitu vingi ambavyo vijana sisi tunakosea sana mara nyingi. Miongoni mwa kitu ambacho tunakosea zaidi hasa kwa sisi vijana ambao tunajitafuta na hatuna background nzuri ya kifedha ni pale ambapo tunakuwa tunachanganya vitu viwili ambavyo ni emotional maturity pamoja na financial stability. Yaani ili uweze kuwa stable lazima hivyo vitu viwili vyote vibalance. Inatokea sometimes mtu unasema uko matured, lakini kuna vitu ambavyo huwezi, yani hauko sawa. Ya unakuta emotionally unasema uko sawa, lakini kwenye financially hauko okay. Kwa hiyo mimi napenda tu kuwasisitiza tu washikaji zangu kwamba sisi ambao tunapambana, tunajitafuta, lazima tu balance hivi vitu viwili. Kitu cha kwanza hiki cha financial stability, lazima mtu wewe unaweza kujifunza skills nyingi nyingi kila siku. Yani kila leo lazima ujifunze skills nyingi. Lakini pia lazima uweze kujua namna gani ya kuweza kuinvest. Kwa sababu kama huwezi kufanya investment, maanake wewe utakuwa ni mtu ambaye unajichanganya tu, upo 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 tu unakimbiza upepo. Kitu cha tatu, lazima uwe na saving, kwa sababu tunasema kama huwezi kusave 10,000, hata ukipata milioni 100 ndani ya mwezi mmoja au wiki 2 tunaweza ukazimaliza, kwa sababu pesa ina tabia ya kumtawala mtu. Ukipata hela unaacha kunywa maji ya 500, unataka kunywa maji ya 5,000. Sababu ni nini? Ni kwa sababu tu pesa ina tabia ya kukufanya wewe uitumie iishe, alafu uanze kuhangaika kumwaga tena jasho. Lakini kitu cha nne, lazima uweze kuchase, ukimbize haswa fursa mbalimbali. Yaani lazima ukubali kupoteza 100,000 ili upate milioni 50. Kama huwezi kuincur riski kama hizo, huwezi kuwa sawa. Lakini kwenye kundi la pili ambalo tumelisema ni kwamba lazima mtu uwe matured kwenye emotion. Emotional maturity lazima iambatane na focus, uwe matured enough, lakini pia uwe mtu ambaye unaweza ukawa responsible. Yaani huwezi kusema wewe uko matured alafu hauko responsible kwa mtu wako. Kwa lazima hivi vitu viwili vikuu, emotional maturity na financial stability, viwe sawa ili uweze kwenda sawa, kwa sababu wewe leo hata ukiwa na pesa nyingi, lakini kama emotionally hauko sawa, pesa zitakuua, utakufa mapema. Lakini wewe ukiwa financially stable lakini emotionally hauko sawa, ndo unakutana na wale watu ambao anasema kwamba "I love you." Remember, I love you hawezi kulipa bills. I love you hawezi kununua material things. I love you kuna siku itachosha, alafu itahitajika pesa ili kwenda sawa. Na ndio maana asilimia kubwa sana ya ugomvi kwenye ndoa ni pamoja na kuwa na pesa. Kwa I love you peke yake au kuwa matured kwenye emotion hakutoshi. Kwa lazima uunganishe vitu vyote viwili, emotional maturity pamoja na financial stability. Over vingine hivi vyote vinakuja, omba Mungu, lakini lazima uweze kujua namna gani ya kuwa stable kiuchumi. Kwa iko hivyo.